Ya kutabasamu baada ya wahisani kutoa baadhi ya vifaa vya elimu vinavyohitajika shuleni kusaidia katika masuala ya elimu. Wakizungumza wakati wa shughuli hiyo, maafisa kutoka shirika la Tough Earth Foundation walisema mpango huo wa siku 3 unaendelea kwa ajili ya kutoa matumaini kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu na pia kuhakikisha wanahisi kujumuishwa katika jamii, kuwawezesha wanawake hasa waliookolewa kutokana na ukeketaji na ndoa za utotoni yalikuwa miongoni mwa masuala yaliyojadiliwa.
As we rescue these girls, they come with a lot of problems, with trauma. Some of them have just undergone FGM. We would like to have a guiding and counseling desk for them to take them through and to help them heal.
What we stand for is making sure that every child gets the education that they need and they have the mental health awareness. So that's what we're kind of helping and providing in whatever way that we can.
Kids need access to materials like iPads, and they need access to the internet. The government provided them with these iPads, but they don't work, and they need that access like we have to technology.
So it's nurturing these girls from harsh circumstances into more smart, intelligent and well-rounded young women.